Anatosha toshi. Wacha nione salamu ya Amina Mnyazi jameni. Very good. Mimi naona tuko chonjo leo. Wacha kwa sababu hao viongozi wengine walikuwa minena, si hao wengine waliwasalamia. Wamewasalamia na wakatoa pesa eh? Ama bado? Wametoa? Mimi ndio nimebaki. Eh? Lakini kama kuna mtu hajatoa mniambie, lazima atoe kabla hajatoka hapa. Huyu Hussein Dado ule hajatoa leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Wangapi wanasema ule hajatoa atoe leo? Basi kitu ya kwanza, watu ya Garsen ni sawa. Unataka kutoa saa hii? Wacha nitangaze, sema tu ni ngapi? Ni ngapi mheshimiwa? Mheshimiwa Dado, weka kwa kikapu hapo. Mheshimiwa Dado, weka kwa kikapu hapo. Tuliwachana na hii mambo ya kupatiana pesa, unaweka tu kwa kikapu hapo. Mheshimiwa Hussein Dado, gavana wetu wa zamani na CAS wetu wa zamani, shilingi 100,000. Garseni hoi. Garseni hoi. Mimi naona nyinyi ni watu ya two term. Nyinyi ni watu ya two term. Nyinyi ni watu ya two term. Nikisema harambee mnasema two term. Harambee. Harambee. Wale wako Nairobi hawajasikia vile Tana River imesema. Harambee. Harambee. Wacha nione salamu ya two term, salamu ya two term, salamu ya two term, salamu ya two term. Bas, wacha mimi niseme machache. Kwanza kabisa, mimi nimefika hapa kwa sababu nimetumwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, tukiwa na hawa wenzetu au wenzangu ambao tuko nao hapa, mimi na Joho na hawa kina Mungatana na huyu Simba, huyu Hussein Dado na hao wengine, tuko hapa na Mishi Mboko na Amina Mnyazi. Tumetumwa na Rais William Ruto sisi zote, na tumetumwa hapa kwa sababu Rais Ruto amesema sisi kama viongozi, yeye akituongoza lazima tusimame na wananchi, na tunasimama na wananchi kuboresha biashara zao, kuwapatia kuwaongeza nguvu na kuwapiga jeki katika biashara zao. Na Rais Ruto amesema wakati wa kusimama na watu mashinani, wakati wa kusimama na wanabiashara wadogo wadogo, sio siku ya uchaguzi, sio siku ya campaign, ni saa hii, wakati hakuna campaign, wakati hakuna uchaguzi, wakati ni sasa wa viongozi kusimama na wananchi. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wanasiasa wengi wamezoea, wanakumbuka wananchi wakati wa uchaguzi na wakati wa kampeni. Kampeni ikitangazwa ndio unaona viongozi wengi wanakuja hapa mashinani, ndio wanakumbuka kuna mama mboga, wanaanza kuwanunulia apron ya shilingi 50 ili wawapigie kura. Kampeni ikifika ndio viongozi wengi wanakumbuka kuna bodaboda, wanawaletea ile reflector ya shilingi 70 ndio wapige kura. Lakini sisi serikali hii ambayo inaongozwa na William Ruto tumesema tutasimama na mwananchi, kuwe na campaign, kusiwe na campaign, kuwe na uchaguzi, kusiwe na uchaguzi, kwa sababu ni haki ya mwananchi kupata huduma na kuwa supported na wale ambao ni viongozi. Tuendelee na hiyo kazi. Kuna watu wameshiba huko Nairobi wanatuambia tuachane na kazi ya kusaidia mama mboga na kusaidia bodaboda na tuachane na kazi ya kusaidia wanabiashara huku mashinani. Tuendelee na hii kazi ama tuachane nayo jameni? Wacha tufanye public participation, tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee na hii kazi jameni. Niseme hivi, Hii program ambayo tuko nayo ya empowerment sio program ya kipekee ya ambayo tuko nayo. Tuko na program nyingi za kusaidia wananchi, wanabiashara, kwa sababu wakati wa campaign tulisema ya kwamba hakuna kazi duni na hakuna kazi kidogo. Kazi ni kazi. Kazi ya bodaboda ni kazi, kazi ya mama mboga ni kazi, kazi ya uvuvi ni kazi, kazi ya mkokoteni ni kazi. Si kazi jameni? Si tulisema kazi ni kazi. Alafu vile vile tukasema tusaidiane, wale wako chini wainuke kidogo. Tukaita bottom up, tukaita bottom, bottom, bottom. Jambo la tatu tukasema ya kwamba wakati tuko na nafasi kama hii tuko nayo ya uongozi, ni lazima tujue ya kwamba ile kazi mtu anafanya, serikali lazima itafute pesa ya kumpanulia hiyo kazi, apate mapato zaidi, aweke pesa mfukoni. Ama namna gani jameni? Ama namna gani wenzangu wa Garsen? Kwa hivyo tuko hapa na hii program ambayo mmesema tuendelee nayo sio program ya kipekee. Tuko na program kadhaa, wacha nitaje kwa njia ya haraka. Ya kwanza, mnajua ya kwamba watu wengi huku mashinani ni wanabiashara wadogo wadogo. Ndio unaona tunawajengea masoko ya kisasa. Tuko na program ya kujenga masoko ya kisasa. Ndio hao mama mboga, ndio wale ambayo ni wachuuzi wasiuze bidhaa zao wakipigwa na jua na kupigwa na mvua na vumbi, wapate masoko ya kisasa. Hapa Garsen tumetangaza soko mpya ya Minjila ambaye itasaidia wanabiashara wa hapa, kina mama mboga, wanabiashara wadogo wadogo wapate mahali pazuri pa kuuzia bidhaa. Kina mama hoe! Kina mama hoe! Wacha nione salamu ya kina mama jameni. Rais amesema lazima akina mama wapate mahali pazuri kufanyia biashara. Ndio tunajenga masoko 400 katika taifa letu la Kenya. Hapa katika kaunti ya Tana River tunajenga soko hapa Garsen, tunajenga soko kule Hola, tunajenga soko pale Bangale, tunajenga soko kule Madogo, ili tuhakikishe kwamba wanabiashara wetu wako na soko ya kisasa. Tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee? Katika kila soko kuna mahali pa kuuzia bidhaa. Katika kila soko kuna barafu ama cold room ya kuhifadhi mboga, sukuma wiki na nyanya isioze, ili mama auze stock leo, kesho, kesho kutwa, mpaka siku ile stock itaisha. Kina mama hoe! Kina mama hoe! Wacha nione salamu ya kina mama, kina mama, kina mama. Vile vile katika hiyo masoko ambayo tunajenga, ikiwemo hii soko ya Garsen ambayo tumetangaza ya shilingi milioni 73. Hii soko katika ghorofa ya juu itakuwa vile vile na mahali pa vijana pa kufanyia mambo yao ya mtandao na mambo ya kompyuta. Vijana hoe! Vijana hoe! Wacha nione salamu ya vijana, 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 vijana. Kwa hivyo hiyo soko iko na mahali pa kina mama kuuzia bidhaa. Hiyo soko iko na mahali ambapo kina mama watahifadhi bidhaa zao sisipate kuoza mpaka wakati stock itaisha. Na pia hiyo soko iko na chumba maalum cha kina mama ambao wako na watoto wadogo. Watoto wawekwe pale, mama aendelee na biashara. Mtoto akisikia njaa, mama aitwe sokoni, aingie kwa hiyo room, anyonyeshe mtoto, arudi aendelee na biashara yake. Akina mama hoe! Akina mama hoe! Vile vile katika ghorofa ya juu tunaweka ICT hub ambayo tutajengea vijana Na tuwawekee kompyuta za bure za serikali, kompyuta 100, na tuwawekee mtandao wa bure. Vijana waende pale wafanye e-commerce na watafute ajira katika mambo ya mtandao. Iko ajira mtandaoni kama website developer, kama transcriber, kama foreign exchange trading. Bora kijana apate kompyuta na apate mtandao. Vijana hoe! Vijana hoe! Wakati tutamaliza hiyo program, kwa sababu tuko na pesa ya kumaliza hiyo mambo yote in the next 4 months, tuko na pesa ya housing fund ambayo tunatumia kufanya hiyo maneno nimesema. Wakati tutamaliza, vijana mtumie hizo kompyuta hapa Garsen na kule kwingine, sio kutusi MCA, sio kutusi mbunge, sio kutusi senator ama governor ama rais. Mtumie hiyo mtandao kujitafutia kazi, kujitafutia riziki, mjenge maisha yenu. Vijana ohoe! Ule ambaye unataka kutoa kwa kura, ungoje 2027 upige kura ya kumtoa, uweke ule unataka. Lakini kwa sasa jenga maisha yako kijana. Kweli si kweli jameni? Kweli si kweli? Jambo la nne ligika nayo kama serikali, jambo la mambo ya kutafutia vijana kazi, na tuko na mbinu kama 4-5 za kuongeza nafasi za kazi katika taifa letu la Kenya. Mnajua ya kwamba ile program ambayo ilikuwa inaitwa zamani Kazi kwa Vijana, alafu baadaye ikaitwa Kazi Mtaani, Rais ameamrisha kutoka mwezi huu tunaajiri vijana katika kaunti zote 47, sub county zote 482. Vijana hawa wataajiriwa ili kulinda mazingira, kupanda miti, kusafisha miji kupitia Kazi Mtaani Climate Works, ambayo tutaajiri vijana mpaka vijana wa hapa Garsen. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo hiyo Kazi Mtaani Climate Works, Rais ameamrisha irudi. Vile vile tuko na program ingine ya kuongeza ajira ambayo ni program ya kazi mtandaoni, ambayo nimesema tunajenga zaidi ya mahabara ya kompyuta 1440, moja katika kila ward. Tuweke kompyuta, tuweke mtandao, ndio vijana wetu wajitafutie riziki pale kwa kazi mtandaoni. Njia ingine ambayo tunatumia kuongeza nafasi za kazi ni kupitia program ya Affordable Housing and Market Construction. Hiyo program ya kujenga masoko na kujenga nyumba ambazo ni za bei nafuu inatusaidia pia kuongeza ajira kwa vijana wetu. Kwa sasa hivi mahali tumeanzisha hiyo program katika taifa letu la Kenya, zaidi ya kaunti 40 already tumeanzisha affordable housing program, na hiyo program imeajiri zaidi ya vijana 250,000, 250,000 young people today are working in our affordable housing program and market construction program. Tumetangaza nyumba za bei nafuu zianze kujengwa hapa Garsen, hapa Garsen. Na hapa tutajenga zaidi ya nyumba 400 na itagharimu serikali ya Kenya milioni 880. Hiyo manyumba tunaanza kujenga mwezi ujao, tumeshatangaza na tuko na pesa ya kujenga. Hiyo nyumba ikianza kujengwa, vijana hapa watapata kazi kama mafundi wa mawe, fundi wa mbao, wengine watabeba hao mafundi kufika pale kazini kwa mjengo, watu ya bodaboda watawabeba. Na vile vile kuna kazi ya mainjinia, kuna kazi ya architect, kuna kazi ya fundi wa stima katika hiyo program ya kujenga manyumba ambayo tutaanzisha hapa Garsen. Vile vile kupitia hiyo program ya affordable housing tumeamua ya kwamba tutumie hiyo pesa Kujengea vijana wetu hostels ama nyumba za kuishi, ndio waishi karibu na chuo. Vijana wasikae mbali na chuo, kwa sababu wakikaa mbali na chuo wanaingilia mambo ya madawa na mambo ya pombe haramu. Kwa sababu hapa Garsen kwa mfano tuko na Technical Training Institute yetu ya Garsen. Kuna project mbili zinaendelea katika hiyo Technical Institute ya Garsen. Project ya kwanza tunaweka Jitume Lab, tunaweka kompyuta 100 ndio vijana wapate kazi za kimitandao pale. Vile vile katika hiyo Technical Institute ya Garsen tunajenga hostels nafasi 580 ya nyumba za kulala za vijana wetu ndio wapate kulala karibu na shule. Kwa hivyo hiyo mambo yote ni ya kutengeneza nafasi za kazi na pia kujenga uchumi wetu wa taifa letu la Kenya. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Jambo la tano ni mambo ya afya. Hapo zamani tumekuwa na mfumo wa afya ambayo inaitwa NHIF. Hiyo NHIF haungekuwa umesajiliwa kama hauna kazi na una payslip. Lakini serikali ya Rais William Ruto imeleta mfumo mpya ya SHA ya afya ambayo kila mtu anapaswa kujisajilisha na bima ya afya, kwa sababu ugonjwa hautambui ni nani ako na kazi, ni nani hana kazi. Kwa hivyo mimi nawauliza wenzetu hapa Garsen na Tana River, mujisajilishe kwa program ya afya ambayo ni SHA ama Taifa Care, na kujiandikisha jameni ni bure. Hakuna pesa utalipishwa kujiandikisha. Lakini ukishajiandikisha tutafanya tathmini ya ile mapato uko nayo. Mwenye mapato madogo ata shilingi 300, wengine 500, wengine mwananchi ambaye hana mapato, kwa sababu yule ambaye ana kitu atalipishwa chochote katika program ya SHA. Tuendelee tusiendelee? Wenzetu ambao ni wavuvi, mnajua ya kwamba huyu Hassan Joho amekazana kweli kweli na mambo ya uvuvi na uchumi samawati. Na pale Kipini huyu waziri Hassan Joho kwa amri ya Rais Ruto ameanza ujenzi wa ile fish landing site ambayo wavuvi watakuwa wanaleta samaki pale kutoka baharini, kuwe na barafu ya kuhifadhi hiyo samaki isioze, na vile vile wavuvi wanapata msaada, iko empowerment ambayo ni grants ya serikali ya Kenya kusaidia beach management unit ikiwemo hapa kwetu Tana River sehemu ya Kipini. Na hiyo landing site ya Kipini ikimalizika itagharimu serikali ya Kenya shilingi milioni 151. Tuendelee tusiendelee? Tusaidie wavuvi, tusaidie wale wako na biashara ya uvuvi. Vile vile wale ambao ni wa biashara zingine ikiwemo hapa Garsen. Hii program ya empowerment sio program ya pekee tuko nayo. Serikali ikishirikiana na Benki ya Dunia imeanzisha mradi mpya ambao tutaanza mwezi huu wa Julai, ambao katika kila ward tutatafuta biashara ndogo ndogo 70 katika kila ward ya taifa letu la Kenya, na hizo biashara 70 zitapatiwa shilingi 50,000 ya kusisaidia kupanua biashara yao ndogo ndogo. Na hiyo biashara sio biashara kubwa, biashara ya uvuvi, biashara ya mama mboga, biashara ya bodaboda, biashara ya kinyozi, biashara ya salon, biashara ya mkokoteni. Kila wodi tutatafuta biashara ndogo ndogo Zile tunaita micro and small enterprises, biashara 70, na kila biashara itapata shilingi 50,000 ya kupanua biashara yao. Na hiyo sio loan kama ile ya Youth Fund, sio loan kama ile ya Uwezo Fund, sio loan kama ile ya Women Enterprise Fund. Ni pesa ya serikali ambaye si ya kurudisha, ni ya kusaidia wanabiashara. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. Wale vijana ambao wanapata kazi sehemu za nje, tuko na program inaitwa Kazi Majuu. Wale vijana mnapata kazi huko nje, serikali itakusaidia. Kama huna pesa ya kulipia passport, kama hauna pesa ya kulipa tiketi ya ndege, ile Youth Enterprise Fund itakukopesha shilingi kidogo kama 100,000, ulipe passport, ulipe tikiti ya ndege, ndio hiyo contract isipotee, uende pale ufanye kazi, utafute dola, uwekeze nyumbani. Baada ya miaka 5-6 uko na uhuru wa kuja na kuwekeza hizo pesa hapa nyumbani. Jambo la saba na la mwisho ni mambo ya stima. Unajua sehemu nyingi hapa Tana River stima yetu haitoshi. Kweli si kweli? Rais amesema stima isambazwe katika kila boma na kila nyumba. Na hapa katika hiyo program ya Last Mile ama stima mashinani, project ambazo tumeanza hapa Tana River, hapa Garsen, tuko na project ya shilingi milioni 205, 205 million. Na mwenye kutafuta hiyo pesa ni huyu Ali Walio, wakiwa na Mungatana, wakiwa na huyu Simba. Hao ndio viongozi ambao wametafuta hiyo pesa. Kule Bura tumeanza project za kuleta stima mashinani za shilingi milioni 211, 211. Nimeona stima, Mheshimiwa Mungatana, mimi nimeona stima ya hapa Garsen 205 million. Nimeona stima ya pale Bura 211 million. Lakini pale Galole, stima ya Galole ni kidogo, Senator. Nataka turudi Nairobi tuongee na rais, kwa sababu stima ya pale Galole ni only 36 million. Na leo nimeongea na waziri wa stima na PS, na nimewaambia viongozi wa Tana River wataenda kumuona pale, na mimi nitaongea na rais, pesa ya Galole pia iongezwe. Na sio Galole peke yake, hata hii ya Garsen iongezwe, iongezwe, isiongezwe. Mungetaka tushirikiane na hao viongozi, hawa kina Mungatana na huyu kina Ali Walio na huyo Hussein Dado na kina Waziri Joho, hata huyu Waziri Joho tushirikiane na yeye na kina Mishi Mboko hapa na Amina Mnyazi, tuongeze pesa ya Tana River. Wacha nione wale wanasema Tana River iongezewe stima. Bas, kwa hivyo mimi asanteni sana waziri, asante.
Wale wengine. I promise you, we will go and talk to the president. First of all, we need more money for Galole, but we also need more money even for Garsen and even for me. Wangapi wanasema tutetee Tana River, tutetee Tana River, tutetee Tana River? Mnajua ya kwamba hii barabara yetu ilikuwa imekatika ya kutoka hapa Minjila kwenda Witu kwenda mpaka Mokowe, lakini tumeanza kurekebisha, iko 20% done. We are going to spend